Kwa majina ninaitwa Peter Tena, mimi ni patron wa Kenya Internally Displaced Persons Organization. Nataka niombe rais wetu na makamu wa rais waweze kuingilia kati, shida ambayo ni crisis sahi katika resettlement ya IDPs Kenya. Kwa hiyo ni kumaanisha nini? Katika sheria ya IDP Resettlement Act iko na National Consultative Coordination Committee, kumaanisha ile Consultative Coordination Committee ambayo inastahili kuconsult all the other ministries wakati ambapo tunakuwa resettled haiko. Kwa hivyo tunauliza rais wetu na makamu wake aingilie kati, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa katika ile serikali ya Jubilee ambaye tunamjua ameweka mkono ndani ya Ministry of Interior and coordination of ile former coordination of national government, ana incite wale watu wako kwa Kenya Kwanza government waweze kuficha yale mashamba ya waathiriwa ili isigundulike na ile ripoti iliyotolewa na Auditor General hivi kwamba mashamba ya zaidi ya 1.2 billion ambayo inatuhusu waweze kuegemea kwa hiyo mashamba. Tunaomba rais wetu, tunaomba deputy president na serikali ya Kenya Kwanza ituondolee wale watu, kwa sababu already the National Consultative Coordination Committee ilikuwa disbanded na ikawa gazetted. Kwa hivyo tunaomba rais wetu aingilie kati, kwa sababu this one is now a national crisis, kwa sababu hatujakuwa resettled vile inavyostahili, na ni mtu ambaye amekalia hiyo file katika Ministry of Interior. Na isitoshe, kwa ushahidi kamili, kuko na shamba la Momoi. Hilo shamba tulipatiwa kitambo sana, subdivision haijafanywa. Toka hapo kuna Donga Farm iko Subukia, shamba ambalo tulipatiwa na serikali na tukakamilishiwa na mpaka na mahakama. Mpaka wa leo hilo shamba limekaliwa na mtu ili isifanyiwe subdivision. Tuko na shamba ingine Kongogeri, wameingiza siasa zingine kwa shamba ya Kongogeri, wakiletaka mambo zingine. Na hilo shamba, ukweli wa mambo ni shamba la watu wanaitwa squatter na IDPs.
Kwa majina yangu ninaitwa Eunice Wangari, na tumengoja kwa muda mrefu, na hii mwaka ambao uliopita tulikuwa ya kwamba tunaambia kwamba wakati huo ndio tutapelekwa kwa mashamba na tuweze kuifanyia kazi, lakini ajabu ni hii, hata wakati huu ambao ni tarehe hizi ambazo tuko naye hatujafika wakati wa kupelekwa katika mashamba. Tunashangaa ni kwa nini? Ni kwa sababu hakika rais alitoa habari ya kwamba na tuende katika mashamba yetu, lakini wale wako chini yake ambao ni wafanyikazi pamoja naye ambao wanampelekea ripoti wanakaa kama wameficha mambo yetu. Tunafikiria tunaenda, lakini hatuendi kwa sababu wameweka kama ni hiyo file wanaficha haya katika maofisi wanapigwa transfer, wanapelekwa hivi, wanapelekwa hivi, na sisi tunakuwa watu wa kupotelea hapo hapo ndani. Lakini ningeomba rais na makamo wake ya kwamba wakati huu, kwa sababu hiyo jambo yeye ndiye alisema, na yeye kusema na kutenda, atutendee kama waadhiriwa, kwa sababu tumengoja kwa muda mrefu. Aingilie kati, ajue ya kwamba hiyo failo yetu inaendaga wapi, hiyo wakati wetu wa kuenda mashamba ni nini kinatatisanga.
Kwa majina ni Mchungaji Harrison Kariuki Mwangi. Jambo hili limeanza kwa muda mrefu na tumetembea safari ndefu, lakini la kushangaza ni kwamba haya mambo yamekuwa yakiendelea hivyo, na tarehe unapata zinatolewa, lakini kwenda kufika zile tarehe unapata kuna vikwazo vingine ambazo huwa zinawekwa. Tunakuomba rais wetu, tunakupenda na deputy tuliwachagua na tuna imani na serikali yako. Tarehe hizo ambazo sasa serikali imeanza ishatoa mwongozo ziweze kutimilizwa, ndiposa watu waweze kuwa resettled. Jambo hili sasa, hata vile mvua inaendelea kunyesha namna hiyo, kuna wale wamekuwa affected na haya mafuriko, lakini hata kabla ya haya mafuriko waathiriwa wamekuwa affected, sababu wengi hawana hata pahali pa kukaa, wengine wanakuwa hata wanakaa tu kwa majamii, hata cha kukula peke yake imekuwa ni shida. Na wakati mvua hii inanyesha, kama watu wakipewa yale mashamba, watu wataweza kulima, wataweza kupanda chakula, hata mambo ya njaa itaweza kuondoka. Jambo ambalo ninasisitiza sana, kuna watu ambao wamekuwa wakificha haya maneno, na hawa watu wamekuwa wakifanya kazi na serikali iliyopita. Tunakuomba rais wetu uchunguze sana, cartels zote ziweze kuondolewa, ndiposa hata